Salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka, imepungua.
Maji sio biashara, wala maji hamuuzi. Maji ni ya kwetu, na sisi kama jamii tunao wajibu wa kuyatunza, kutunza, hasa kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kutunza miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais anawekeza pesa nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi Watanzania na wananchi wake tunapata maji. Kwa uchache tu hapa Mtwara, Mheshimiwa Rais ameleta billions za pesa, ukianzia kwenye mradi huu wa Makonde ambao utatunufaisha sisi kuanzia Mtwara, Newala, Tandahimba na maeneo na Masasi pia. Uwekezaji huu ndugu zangu, wakisema tufanye au wafanye biashara ili waweze kurudisha faida wa break even, haiwezekani. Najua katika huduma inayotumia pesa nyingi za serikali ni Wizara ya Maji, na hizo ni pesa zetu sisi wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, nitoe rai kwa sisi wana Mtwara, wana Masasi Nachingwea, Lindi, Makonde na vijana wetu kutoka kwenye jamii CSK, lakini pia na TANROADS na timu zingine zote, kutumia jukwaa hili au kutumia ligi hii kufikishiana ujumbe kwamba maji ni uhai, maji tunayo wajibu wa kuyalinda. Hatuna mbadala wa maji. Ukisikia kitu cha maji utakunywa soda, lakini utarudi lazima utafute maji. Hatuna mbadala wa maji. Hatuna mbadala.
Ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mtwara, MTUWASA. Mashindano haya yanashirikisha jamii ili jamii iweze kupata uelewa mzuri juu ya upotevu wa maji, kwa maana kwamba upotevu unapokuwa mkubwa unasababisha kuwa na changamoto kubwa sana kwenye upatikanaji wa maji. Maji Cup hii imejumuisha jumla ya mamlaka nne, kwa maana kwamba sisi wenyewe mamlaka ya maji Mtwara, MTUWASA, lakini tuna mamlaka ya maji ya Lindi, tuna mamlaka ya maji ya Manawasa kwa maana ni Masasi na Nachingwea, lakini pia tuna ndugu zetu wa mamlaka ya maji kutoka Newala Makonde. Mashindano haya ni kwa ajili ya kanda ya kusini na tunashukuru mashindano haya yameweza kuzinduliwa na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya ya Mtwara, Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda. Mashindano haya yanalenga hasa kutoa ufahamu mzuri kwa jamii, kuhakikisha kwamba tunaweza kutunza vyanzo vyetu vya maji, lakini pia kuweza kulinda miundombinu yetu ya maji na kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kulipa bili zao za maji kwa wakati, ili kuhakikisha kwamba mamlaka zinaendelea kutoa huduma hii ya kuwapatia wateja wetu maji safi na salama.
Kwa jina naitwa Constantino Chiwaligo, ni mtendaji mkuu wa taasisi ya watoa huduma za maji nchini ATAWAS. Kupitia michezo hii ambayo ndo kampeni yenyewe, kumekuwa na uelewa sasa na upotevu wa maji umekwenda ukipungua mwaka hadi mwaka. Upotevu wa maji unatokana na mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo kama nilivyoongea pale kwamba wizi wa maji, uvujaji wa maji, miundombinu, uharibifu wa miundombinu, lakini vile vile kwenye vyanzo vya maji kunakuwa na uharibifu wa vyanzo vya maji kama kukata miti, kutiririsha maji machafu au kuchepusha yale maji na kufanya shughuli za kibinadamu kama vile kupeleka mifugo na mambo mengine. Sasa hivyo vitu vyote vinafanyika kwa sababu tu jamii yenyewe haioni kwamba labda lile tatizo ile kitu inaweza kuleta tatizo kwao. Kwa maana hiyo basi waziri aliamua kutoa hili wazo la kushirikisha jamii ili jamii yenyewe iwe sehemu ya kutunza miundombinu ya maji, jamii yenyewe iwe sehemu ya kutunza vyanzo vya maji, ili basi mwisho wa siku tuweze kufikia lengo la kumtua mama ndoo ya maji kichwani, hasa hasa ile lengo la kufikia 95% mijini na 85% vijijini, ambalo mpaka sasa hivi Wizara ya Maji imekuwa ikipigania na sasa tuko pazuri. Kwa hiyo hiyo yote ndo lengo zima La kuleta michezo hii. Na baada ya michezo hii hapa ikishafanyika na mshindi akipatikana, of course ataenda kucheza kitaifa fainali zitakazofanyika mjini Dodoma mwezi wa 9. Na hapa tunatarajia kuondoka na timu 4 katika timu 6 ambazo zilikuwa zinatakiwa kushiriki hapa kanda ya kusini.
Naitwa Said Hassan Mohamed, natokea wilaya ya Tandahimba, mamlaka ya maji Makonde. Sisi tunawashukuru kwa kupata nafasi hii kuweza kushiriki bonanza hili kwa sababu lina faida nyingi. Pia lina faida kwa sababu tunakuja kwa lengo la kudumisha uhusiano baina ya mamlaka nyingine na mamlaka nyingine, lakini pia kuwapa jamii kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Mimi kwa jina naitwa Bwana Ayubu Mwakalinga. Nashiriki bonanza hili la MTUWASA, bonanza la maji. Bonanza kama hili lina umuhimu sana katika jamii yetu, hasa hususan kwenye masuala ya matumizi mazuri ya maji, kwa sababu maji ni uhai. Ndio kikubwa tutakuwa mabalozi, kwa sababu huko mtaani watu wanakuwa wanatumia maji vibaya, wanakuwa wanakata mabomba mtaani kwetu tumeona, na maji yanakuwa yanavuja. Kwa hiyo kwa sababu hayafiki kwenye mita zao, wanakuwa maji yanapotea, hawaoni upotevu wowote. Sisi tutakuwa mabalozi, tukiona maji yanakatika, maji watu wamekata, tunaenda tunawaambia bwana, hii mnatakiwa mtoe taarifa kwa MTUWASA waweze kurekebisha mabomba yao, kwa sababu watu wa maji katika pale, wananchi wanaamini wakipata maji bure maji yanapotea, lakini wakati wanachota wanaamini kwamba maji yale pengine yanapotea hayana gharama yoyote, lakini maji ni muhimu.